Asanteni sana kwa majina, ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi.
Dakika tano tano haraka haraka. Mimi niongee bwana.
Kwa kwanza wacha nishukuru wana media kutupea nafasi hii ili tuongee na wananchi wa Kenya na wale ambao wako nje ya Kenya.
Kidero.
Mimi nataka kusema hivi, kama Rigathi Gachagua anaenda nyumbani, niko na maswali mawili kwa wabunge. Wabunge 261, 91. Nataka kuuliza wabunge ya kwamba wao wabunge tunauliza hivi, Weston Hotel, ninarudia, Weston Hotel yenye imejengwa kwa shamba ya Lang'ata Primary School, Public School, ni ya nani?
William Samoei Ruto.
Ni ya nani?
William Samoei Ruto.
Ni nani alipiga watoto wa Kenya teargas kama ako deputy president?
William Samoei Ruto.
Omera, William Ruto na serikali lake na kina Kimani Ichung'wah waache kutupimia hewa hapa Kenya. Aliyekuwa waziri wa usalama wa kindani Joseph Nkaissery, ama ni alikuwa anaitwa nani?
Ule Masai ule ni huyo.
Alitumika vibaya na mtu akona cheo kubwa hapa Kenya kupiga watoto wa walala kule Lang'ata Primary kwa shamba ya public school kwa sababu hoteli yake. Kwa nini Uhuru Kenyatta hakuchukua hatua kumbandua? Wabunge wa Kenya ni wajinga, wabunge 291 ni wajinga wote.
Except Babu.
Wajinga wote. Wewe uliona Babu si mjinga kama profesa.
Hakufuati ujinga.
Wewe uliona Ndindi Nyoro? Hawezi kwa wale watu wa akili machua. Junet ni buroka mkubwa, anaweza lamba Ruto zaidi. Buroka, mkora.
Hiyo ni kobe kuna makwapa.
Wakenya wenzangu, nataka kusema kuna mahali mheshimiwa deputy president anaenda. Kama anaenda tubomoe Western Hotel ambayo ni ya rais, iko kwa public land.
Bana. Bana.
Tuanzie hapo. Si wote wametumia mamlaka vibaya kupata mali. Kama Gachagua anaenda nyumbani, wabunge walete motion ya kuimpeach mheshimiwa rais, ameuza airport. Aliuliza nani akiuzia muhindi?
No public participation.
Sio ni makosa ama sio makosa ya ofisi?
Kosa.
Kwani wabunge wanafikiri sisi ni wajinga?
That's gross violation.
NIA, NYA, NHF ama ni wao? NHF amefunga jana tarehe 1 kwa sababu alete kampuni yake ambayo ni Swift, ni ya mheshimiwa William Ruto na muhindi mwenye Adani.
Kaleta sha. Inaitwa ndio hiyo sha.
Afunge. Aliuliza nani anataka kufunga NHF?
Hiyo hata mimi si register.
My friend, wabunge wa Kenya 291 ni wajinga walioweka hiyo signature kwa hiyo karatasi. Rais kama rais wetu, kama wanashutumu deputy president na kwamba alipata mamlaka kama alipata mali kwenye njia yenye si eleweka, tunataka kujua mwenye Weston Hotel ni ya nani? Watu waambie wao, wabunge watu waambie.
Uliweka namba?
Watu waambie mwenye Weston Hotel.
Kuweka namba.
Jambo la pili, wa Kenya wenzangu, mnasema Gachagua aende. Gachagua ni mkabila, anasema Mount Kenya. Nimekubaliana na sheria 100 kwa 100. Lakini wakati wa ajira, wewe unasema Gachagua must go, na sasa kuulize.
Ama wewe kutumia.
Wakati ambaye inaajiriwa, William Ruto ndiye ako na mandate na authority ya kuajiri watu hapa Kenya. Enda kwenye mashirika yote ya serikali. Wakalenjin 60 na naanza. National Cereal Board, Mkalenjin CEO. KCB Bank CEO Mkalenjin.
EPRA.
New KCC Mkalenjin.
EPRA. Kenya Power pia.
Kenya Power CEO Mkalenjin.
KenGen.
Twende KenGen CEO Mkalenjin.
Ketraco.
Kenya Seed Company Mkalenjin CEO.
Ketraco ndo hiyo.
Twende Ketraco CEO Mkalenjin. Kenya Pipeline Mkalenjin CEO.
Hii ni sio.
Kenya Port Authority Mkalenjin. Ghasia, unaniambia nini?
Hapo sawa. Hapo ni ukweli.
Wabunge wa impeach Ruto kwanza ndio wakuje kwa Gachagua ya pili. Nitaunga mkono.
Ruto must go. Hatubanduki. Sasa hatutaki.
My friend, mimi ni Mkenya daima, nitabaki Mkenya daima.
Kabisa.
Siwezi kubali kupambazwa na wajangili waliokula pesa ya Ruto 40 billion waliokopa kwa China, wamepewa wabunge 261.
Bana jo. Bana.
Hao wakora wamekula pesa.
Wameshinda kuunda mabarabara na hospitali.
Ndugu yangu, nimekutajia kwenye ajira mashirika ya serikali ambapo wao Wakalenjin tupu. My friend, kama Gachagua ni mkabila, kwa nini rais hawezi balance Mambo ya parastatal anapewa Kalenjin tupu.
Inclusiveness.
Kwani wao wajinga, wao wengine wakumbafu? Nyinyi hamuoni. Nyinyi mmegeuka kama nyani, hamuoni kundule nyinyi yenu, mnaona ya Gachagua. My friend, tusikuwe kama nyani yenye haoni kundule, anaona ya mwenzie.
True.